Basi asante sana dada yetu kwa wimbo mtamu ule. Mungu aweze kubariki sana na endelee kupa neema zaidi katika hali ya uimbaji ule. Basi hapa ni Mataro TV, mahali ambapo tunasema kila siku ni mahali ambapo tunapunguza hasara na kuziongeza faida. Basi matumaini yangu ya kwamba umheri wa afya, Mungu amekulinda vizuri, neema yake imekutosha. Basi nasi tuko ngangari katika mitambo ili tuweze kuwasiliana nawe popote ulipo na tuweze kukupasha habari njema hizi ambazo zinatusaidia kujijenga vizuri katika hali na maisha haya. Basi kama ilivyo kawaida yangu, nataka nikuwe nafasi ile kuweza kuwakaribisha wote ndugu zangu, dada zangu wa Kenya, mpo popote mlipo, basi katika kaunti zote 47, basi nawakaribisha kwa mikono miwili popote mlipo. Jameni, jueni mnapendeza na ni watu ambao mnaheshimika. Basi nataka basi nawe kama unanipata vizuri uendelee kualika wengine mitamboni, waambie jameni, Mataro TV tuko mitamboni sababu yako wewe, na naamini ya kwamba hautatoka vile ambavyo umeingia. Mazuri yatachipuka siku njema ya leo. Basi pamoja na kualika ndugu zetu, dada zetu walio wa nchi yetu tuipendayo Kenya ile, basi hatuwezi kuwasahau majirani wema wale wote ambao ni wa jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania, mjambo jameni. Basi Waganda na good morning, na wale ambao tuko katika nchi ya Rwanda, basi amakuru yawe, basi Burundi kule Kongo na South Sudan, basi nyote mmekaribishwa kwa mikono miwili. Kumbuka, usibishe hodi, mlango uko wazi, yako ni kutafuta nafasi mahali ambapo ukipakuliwa chakula utaweza kuketi na kushiriki pasipo usumbufu wowote ule. Basi pamoja na yale, kumbuka sisi tunaendelea kusema uchoyo hatuupendelei, hatutaki uchoyo, tumeupiga tiki. Kwa hivyo kama uko kwa Facebook, jameni, gawa na wengi marafiki wako katika Facebook, waambie jameni tupo. Wote ambao mko katika Instagram, basi nanyi pia endeleeni kufanya vile vile. Wote ambao mko katika YouTube, endeleeni kusubscribe na Mungu atawabariki sana. Wote ambao mko katika WhatsApp group pia nanyi gawa zile link kwa wengi makundi mahali ambapo mpo, ili tuweze kuiponya dunia hii kwa sehemu na mahali ambapo wewe mwenyewe upo na mahali ambapo ujumbe huu utafika. Basi nataka sasa hivi tuweze kujiandaa vizuri na tualike ndugu zetu, dada zetu, marafiki wa mbali na wakaribu, wote walio katika nchi za Amerikani kule, Urusi, Ujerumani, Uingereza, kule sehemu za India na kwinginepo, na hata nchi za Uarabuni kule. Jameni, karibuni nyote kwa mitambo ya Mataro TV. Basi aliye mtamboni ni wenu ambaye mnamjua na mnamfahamu vizuri, Askofu Mathenge, ambaye anakuandalia vipindi mbalimbali katika Mataro TV. Na basi nimeendelea kuahidi ya kwamba tutakuwa na wageni mbalimbali ambao watakuja kutuinua katika hali ya kutupasha habari ambayo inaweza kuleta faida na inayoweza kujenga maisha yetu yakawa bora kuliko vile ambavyo yapo siku ya leo. Basi nataka tu kama vile ambavyo unaendelea kujiandaa vizuri ili kupokezwa kile ambacho ni cha siku, basi naomba turudi upande ule mwingine wa studio tupewe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Mwĩhoki Ngai ndarĩ hĩndĩ oragĩra, nĩ tondũ nĩ mũrigicĩrie. Ahandaga gũtarĩ.
Asante sana dada yetu Sadi, Mungu akubariki sana. Wimbo unapendeza ule jameni. Mungu akubariki na neema yake ikutoshe. Basi tungali katika sehemu na mahali ambapo tumeingia safari ya masomo, mafundisho mazuri haya kuhusu kutumia wakati ama muda wetu vizuri, time management. Basi tunaanza kwa kusema kwa lugha ya Kimombo mambo haya, that time is irreversible and time is irrepressible. Time is irreversible and time is irrepressible. You cannot repress time. You cannot reverse time. Hayo ni maneno mawili ambayo ningetaka tuingie ndani yake na tuendelee kujifundisha jinsi ya kuweza kutumia wakati wetu vizuri ama muda wetu vizuri. Basi naanza kwa kutangulia kusema jameni, mambo mengi katika dunia hii pengine unaweza kuyarudisha nyuma, ama pengine unaweza kuwa na video ambayo ulikuwa unaangalia, basi ukaona imeisha na hukuwa umemalizia kusikia vizuri, unairudisha nyuma. Basi unaweza kuingia kwa gari uone umepita sehemu fulani, basi weke gia ya reverse ile uirudishe gari nyuma na mengineyo kama yale. Lakini kwa wakati, kwa muda ama wakati ambao Mungu ametujalia, the 24 hours ambazo Mungu ametujalia, masaa 24 ambao Mungu ametujalia, nataka nikwambie, yakipita masaa yamepita na hautayaona tena. Ikipita siku imepita na hautaiona tena. Ikipita wiki imepita na hautaiona tena. Ukipita mwezi umepita na hautauona tena. Ukipita mwaka umepita na hautaona tena. Kuna watu ambao wana mazoea kusema basi kesho, kesho, kesho. Nataka nikwambie kesho ile ambayo unahitaji, kama ukutumia siku yako leo, kesho ni mageni ambayo yatachipuka, kesho ni mageni ambayo utakumbana nayo. Kwa hivyo kesho ambayo unahitaji hauielewi. Ishi ile siku ambayo unaielewa na ni siku ya leo. Tumia lisaa ambalo unalielewa, sababu lisaa lile hautalipata tena. Tumia muda huu ambao Mungu amekujalia kwa wakati na muda fulani, utumie vizuri, sababu hamna wakati mwingine ambapo utashiriki kipindi ama wakati ama muda kama ule. Na basi ndio tunasema time is irreversible. Hauwezi kurudisha nyuma. Lisaa likipita limepita, siku ikipita imepita, na kila siku huja na mambo yake, kila siku huja na mipangilio yake, kila siku huja na faida zake, na pia kila siku huja na hasara zake, na kila siku pia huja na matatizo na vitisho vyake. Kwa hivyo hiyo siku lazima uwe mwelevu kujua ni jinsi gani ambayo utajinasua na yasiyo na faida, utajinasua na yale ambayo hayakujengi, ukayachagua yanayokujenga na yanayosababisha kuwa na faida. Basi vivyo hivyo tunasema hauwezi kuweka sehemu ya muda ama wakati, hauwezi kuweka kingine pale. Unaweza kukosa kupendezwa na rangi hii, ukatoa ile rangi ukaweka rangi ingine. Unaweza kuwa kiti hiki hakikupendezi, ukakiondoa kile kiti ukaweka kingine. Unaweza kuyavaa mavazi ukaona hayapendezi, ukayavua mavazi yale ukavalia mengine ya kupendeza. Hivyo hivyo mambo mengi unaweza kujaza na kinginecho kile ambacho pengine kinafaa sehemu ile, ila si vile kwa muda, sio vile kwa wakati. Hauwezi kupata chochote kingine kile ambacho unaweza kuweka katika sehemu mahali muda ambao ulitakiwa utumike. Basi kile ambacho unatakiwa ufahamu ni ya kwamba ule muda ukipita hakuna chochote kinginecho kile ambacho utaweka sehemu na pengo lile ambalo limeachwa wazi. Kama pengo limeachwa na muda limeachwa, kama pengo limesababishwa na wakati wako kutokutumika vizuri, basi ile pengo haulijazi na kinginecho kile. Na kwa hivyo ndio unaona tuko mitamboni jameni, ili tuweze kufahamiana na mambo haya, ama tuweze kujifahamisha vizuri hali ya Kutumia muda wetu ama wakati wetu. Na basi kuna jambo inataka nikwambie na nikujulishe vizuri ya kwamba kila siku ambayo imepita, hata uishi miaka 100, hiyo siku imepita. Uishi miaka 30, miaka 40, miaka 60, hiyo siku ikipita imepita, na hata uendapo kaburini hautaiona tena. Basi na maandiko inatujulisha wazi wa maneno ya kwamba kuna siku Mungu atatuita ili atupate kuwajibika kwa vile ambavyo tulitumia muda wetu. Jameni, siku ya kiyama ijapo, jua mambo haya, kila mmoja wetu ataitwa ili aweze kuwajibika ama aweze kueleza wazi wa maneno alifanya nini na muda wake. You have to account for your time. You have to account on your time. Vile ambavyo ulitumia muda wako, you'll account for that. Na hiyo ndio ambayo inanisababisha kuona huzuni, sababu kama mambo itaenda njia hiyo, wengi mambo itatulemea, wengi tutaona mambo ya huzuni, tutaona hali ya kusikitika na kuswaga meno, sababu wengi wanaupoteza muda na hawajali ya kesho, hawajali siku ya kiyama ile. Basi nipo hapa nikukumbushe, amka kama ungali uko usingizini, amka ujipe shughuli kama ungali unazembea wewe. Sababu muda haupo upande wako, muda unaukimbiza, muda unauokoa ili upate kujifaidi wewe. Basi sikia mambo haya. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kujuta kwa vile ambavyo hukutumia muda wako. Na nataka niseme vizuri jameni, kuna watu wanasema muda tunao. Nataka nikwambie, kila siku unaona ikikuondoka, basi uzee unakuandama, nguvu zinakutoka. Kuna mambo ambayo unafanya siku ya leo hutayafanya kesho. Kuna shughuli ambayo unaingilia kati kufanya siku ya leo hutaifanya kesho. Sababu gani? Vile ambavyo muda wako unavyopita, vivyo ndivyo nguvu zako zinakuondoka, vivyo ndivyo haraka na mbio zako zinapungua. Kwa hivyo ukumbuke mambo haya. Ukipitwa na wakati, basi kuna maisha yamekupita. Na tunasema hivi, ukitumia muda wako vizuri, basi ni maisha yako unaboresha. Usipotumia muda wako vizuri, ni maisha yako unayoyaharibu. Na ndio unaona Mataro TV tumejitoa pasipo wewe kugharimikia, ili tukuelimishe, tukufundishe, usije ukaangamia bure. Mungu amekutunukia zawadi kama hii, uipokee, uitumikishe katika maisha yako, ukayaboresha yakawa mazuri kuliko jinsi alivyo siku ya leo. Basi sikia, tunasema basi muda wako ukitumia vizuri ni maisha mazuri. Muda wako ukitumia vibaya ni maisha yako umeyatumia vibaya, na kuna siku utajuta wakati ambapo utaangalia nyuma na uone hasara ambazo zinakufuata, uone mapengo ambayo haukuyajaza, uone mambo ambayo yalitakiwa uyafanye hukuyafanya. Sasa sikia, utajuta mwenyewe, utakuwa na kilio cha kujitakia. Na wasema wahenga wale, mziba wa kujitakia jameni hauna kilio, utajipiga mwenyewe na utalia mwenyewe. Basi sikia, kabla wakati na muda kama ule hujakuadia kwako wewe, basi jishughulishe na ujipangie muda vizuri, ili maisha yako yakawa maisha ya kutamanika, nawe mwenyewe ukayafurahia maisha yale. Basi nasema maneno haya na mnitegee vizuri kuyasikia, ya kwamba muda ama wakati hauna msamaha. Time is so unforgiving. Nasema tena, muda ama wakati hauna msamaha. Mungu anaweza kusamehe dhambi zako, anaweza kusamehe makosa yako, anaweza kukusamea unyonge na udhaifu wako, ila muda si vile. Muda hauna msamaha. Time is so unforgiving. Ukikosa kutumia muda wako vizuri, ukikosa kuwajibika kwa muda wako vizuri, utajuta upende usipende, utaumia upende usipende, utalia upende usipende. Aha, nimeshakaa na watu wa kila aina, nakaa na vikongwe wale ambao walitumia muda wao vibaya, Na wanakaa kujuta kila siku, kama Mungu angenirejeshea siku za ujana, jameni ningefanya. Hiyo ni matamanio ambayo hayafikiani. Na kabla hujafika muda ule wa kutamani kile ambacho hakiwezi kuafikiana, jameni, ndio unaona Mataro TV tuko mitamboni tuweze kushirikisha hekima na maarifa na ujuzi, hali ya kujinasua katika na mambo yasiyo ya maana yale. Basi sikia vizuri wewe kijana unayenitazama, muda hauko upande wako wewe. Msichana unayekujaa malingo wewe, muda si wako wewe. Mama ambaye unapoteza muda wako, muda uko upande wako. Mzee vivyo hivyo unayecheza na muda, muda si wako, muda wapita. Na kama utafaidika na muda ama wakati, ni kung'ang'ania, na ni wang'ang'anao tu wanaofaidika na muda. Basi hakuna siku ambayo itakuja ikwambie basi tumekuandalia mazuri. Ni wewe utumie ile siku kujifaidi na kuchambua, kujua ni yapi mazuri ambayo ile siku imebeba. Na basi nataka niseme kwa kila mmoja wetu, mtazamaji wetu tunayekuenzi, ya kwamba Mungu amefungua njia hii ili upashwe habari hizi. Kama ulikuwa umedanganyika na Mungu na akili zako, uamke katika hali ya udanganyifu ule, uondoke udanganyifu, ukaanza kuishi katika maisha ambayo natamani iwe na hekima na maisha ambayo yamejawa hali ya kuelewa. Basi napofunga sehemu hiyo ili nikupeleke hatua ingine, nimesema mambo haya, the time is so unforgiving. Na wakati mmoja utakuja kuelewa maneno haya ambayo nayatamka. Time is so unforgiving. Sasa hivi unacheka pengine wazazi wako, unasema hawa hawaelewi. Ndio, hata wao walikuwa mahali ambapo upo na walisema pengine kwa wengine hawaelewi, lakini wewe mwenyewe hujui. Hata wewe kuna siku itafika, kuna wengine watasema hauelewi. Utawacheka wengine leo sababu naona una nguvu, una uwezo, una kila wakati ambao unauhitaji. Nataka nikwambie kuna siku itakuja utagundua ya kwamba huna muda, huna wakati wa kutosha katika maisha haya. Na basi kabla kaburi halijafunguliwa, kabla siku za kuzimia zije kwako, naomba ukumbuke mambo haya. The time is irreversible and time is irreplaceable. Kwa hivyo mambo mawili haya, time is irreversible and time is irreplaceable. Mambo hayo mawili usiyasahau. Basi tuingie upande ule mwingine wa mitambo, tupokezwe wimbo unaoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Mũthiũrũrũko wĩyoke we wĩyonere. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Ũtigairie o hanini gũke wĩyonere maũndũ merũ. Ĩnama ndũngĩtũũra harĩa ũrĩ, Mwathani arĩ thĩinĩ witũ. Nĩndĩraigua mũgambo ũkiuga, kinyũkia, kinyũkia tũthiĩ. Wendo wa mangwĩre ndũngĩhithĩka, ta ũrĩa Mwathani atwendete naguo. Mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩte, ĩ nowe Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ niĩ nawe mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na nĩnjũĩ atĩ nĩ wendi wake mũtũrĩre witũ ũthakare. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana.
Basi asante sana dada yetu Sadi. Basi nafikiri ya kwamba umeendelea kunitegea vizuri na unaendelea kusoma. Kumbuka basi desturi yetu ni ya kwamba usile peke yako, Mataro TV ni mahali ambapo kila mmoja wetu anatakiwa agawe na wengine. Usiwe mchoyo, kuwa mkarimu, na kuna faida za kuwa mkarimu jameni. Siku ya leo sikia, tunaongea habari ya kutumia wakati ama muda wetu, time management. Na basi kuna mambo haya mawili ambayo nataka niunganishe na yale ambayo nimesema, eti wakati ama muda una sehemu mbili zake. Moja yapo ni ya kuishi. Ukiutumia muda wako vizuri utakuwa na maisha ya kutosheleka, a well fulfilled life. Ukitumia muda wako vizuri basi utakuwa na maisha ya kutosheleka, maisha ambayo hayadamu na huzuni na mengine. Na basi ukiutumia muda wako vibaya, basi vivyo hivyo utakuwa na maisha ya kuvunja moyo sana. Na sasa nataka tuelezane wazi wa maneno ya kwamba kuna wengi saa hii wananitazama na wanatingiza kichwa, nasema heri, heri ningejua haya mambo kitambo. Basi nitakujibu. Wengine wananitazama wanasema, jameni, huyu mzee anasema nini? Muda tunao kila wakati. Muda si wako, wakati ule ambao unautaja si wako. Wengine wanasema, jameni, wacha nilale kidogo nitaamkia mambo haya. Nataka nikwambie, usingizi haulipi, unaleta hasara, unasababisha masikini. Mambo haya uyajue. Kwa hivyo pande mbili za wakati ama muda ndizo zipi? Aha, tukitumia muda wetu vizuri tunasema namna gani? We'll have a well fulfilled life. Na tukiutumia muda wetu vibaya, we'll have some frustrated lives. Kwa hivyo lazima upate kuelewa mambo haya mawili utayapata hapa hapa duniani, si mbinguni. Maisha ambayo ni ya kutoshelesha utayapata hapa hapa duniani ukitumia muda ama wakati wako vizuri, na maisha ya kuvunja moyo, maisha ya kujuta utayapata hapa hapa duniani kama utautumia muda wako vibaya. Basi tunasema muda uliotumiwa vizuri ni maisha mazuri, muda unaotumiwa vibaya ama wakati unaotumiwa vibaya ni maisha mabaya. Kwa hivyo kama wasemavyo wanasiasa, siasa baya maisha mabaya, siasa nzuri maisha mazuri. Vivyo hivyo wakati ukitumika vizuri maisha ni mazuri, na wakati ukitumika vibaya maisha ni mabaya. Mambo hayo usiwahi kusahau. If you want to live a well fulfilled life, tumia muda wako vizuri. I mean, use or spend your time wisely. Ukitaka kuishi maisha ya kujuta, maisha ya kuvunja moyo, basi tumia muda wako vibaya. Basi mambo hayo nadhania kwamba umeyapata na utaanza kuyatumikisha vizuri. Basi ninasema mambo haya jameni, mambo haya lazima tupate kuyajua. Kama lazima twende mbali, lazima tuwe na mpangilio. We must plan for our lives. Usisukie tu maisha, lazima uwe na mpangilio, na nitakuja kwa hayo baadaye. Ila sasa nataka niseme kama kuna kitu Mungu alijalia mwanadamu cha faida, zawadi ya maana, ile zawadi ya kutamanika, ni muda ambao Mungu aliutoa kwa mwanadamu. This is a very precious gift to all of us humankind. It's a very precious gift to all of us humankind. Kama kuna zawadi ambayo ni ya kutamanika na ambayo ni nzuri ya kupendeka, ile ni muda ama wakati ambao Mungu alitukirimia kila mmoja wetu. Na basi mambo haya uyasikie. Wengi wanadamu hawajajua eti hii ni zawadi Mungu amejalia mwanadamu, na ndio unaona wengi hawatunzi zawadi ile. Nataka niseme mambo haya na unisikie vizuri.
Ukipewa zawadi na ukose kuitunza ile zawadi na kuondoka pasipo wewe kuona faida zake, ila ukipewa zawadi na uitunza vizuri, basi kuna faida utakapozipokea toka kwa ile zawadi. Watu wengi kati ya wanadamu hawajajua hii ni zawadi ambayo Mungu amemjalia mwanadamu, sababu ukitaka kufaulu kimaisha, Mungu alifisha kufaulu katika wakati ambao umeutoa kwako. Ukitaka kujijenga vizuri kimaisha, Mungu alifisha mambo hayo katika muda ama wakati ambao umeutoa kwako. Ukitaka kuwa mtu mashuhuri, Mungu alificha mambo hayo yote kwa wakati ama muda ambao umetoa kwako. Ukitaka kuwa mtu ambaye ataziacha sifa nyuma atakapokuwa ameaga hii dunia, basi ni vile ambavyo utatumia wakati ama muda wako. Na ukitaka vivyo hivyo kuwa mtu ambaye ataacha shida na taabu kwa wengine, ni jinsi ambavyo utatumia wakati ama muda wako. Kama watoto wako watabaki bila chochote, aha, sikia vizuri, sio shida, si watoto wale, shida ni wewe, sababu wakati wako hukutumia vizuri kuwajengea watoto wako maisha na pia kuwatafutia urithi watoto wako. Basi mambo haya upate kuyapokea na kuyajua. Sababu gani? Usipojua haya utajilaumu na kulaumu watu pasipo sababu. Na basi ndasema na wewe unanitazama, mama mzee unanitazama, kijana unayenitazama, kesho wewe kijana utakuwa baba, kesho wewe msichana utakuwa mama. Ni kipi ambacho utaridhisha uzao wako? Ni kipi ambacho utaachia familia yako? Ndio nikasema ukijua zawadi hii kuitumikisha vizuri, itakuzalia faida, itakuzalia kufaulu, itakuzalia kujijenga na kujenga familia, na itakuzalia kuwa na urithi ambao utaachia kizazi na vizazi. Muda wako ukitumia vizuri, baadhi ya mambo ambayo nimeyataja yataonekana, ila usipoutumia vizuri tutakusikia tu na habari zako tutazipokea. Tutasikia mtu ambaye aliishi akala na akanywa akafa. Tukasikia mtu ambaye aliishi hakuoa, hakuacha uzao hapa duniani, mtu bure tu yule alipita dunia. Tutasikia mambo ya mtu ambaye alitindika pombe mpaka kaburini. Tutasikia mtu ambaye alitumia madawa na mihadarati akakufa, akawa kishaa, akasumbua familia, akawekwa katika mahospitali, hakutibika yule mtu, basi akaja akapita njia zake akaondoka. Basi ninapoongea na mtu lazima tujiulize, sababu kuna siku habari zako zitaandikwa, jinsi ambavyo uliishi maisha yako, ni kipi kitakachoandikwa katika kile kijikaratasi kinasomwa katika siku ya mazishi. Basi hii ni jambo la kuhuzunisha sana. Hata kama upendi kusikia habari ya mazishi, nataka nikwambie kila mtu, ngano za wote zitasomwa, tutasikia ya huyu, tutasikia ya yule, yako itakuwa vipi? Basi kama ulikuwa hujali, anza kujali siku ya leo, sababu mambo haya yatawekwa wazi. Mambo haya tutayaona, tutayasikia, na ninasema mazao tutayapokea hapa hapa, ya jinsi ya kutumia wakati wako vizuri na jinsi ya kutumia wakati wako vibaya. Mambo haya mawili hayafichiki, tutayaona na tutayasikia, na wengine tutakuwa wakaribu nawe, kwa hivyo tutazielewa habari zako. Basi usije ukasema mimi sina hoja na yale ama yale hayanitishi. Nataka nikwambie, anza kutishika, sababu kuna siku itakuja hayafichiki tena na hayatafichika, yatajulikana na yataonekana wazi. Na ndio unaona Mataro TV tunaendelea kukuhimiza na kukuelimisha ili ufundishike katika hali na mambo haya, ujipatie hekima, ujipatie maarifa na ujuzi jinsi ya kujinasua katika hali ya kutoelewa na upumbavu ambao unasababishwa na hali ya kutoelewa. Basi ukiwa mtu ambaye ni mwelevu, mtu ambaye ameelimika, mtu ambaye amefundishika, nataka nikwambie hata sasa hivi unaweza kubadilisha na ubadilishe hali na maisha yako. Unaweza kujinasua tokana na mambo Na faida na ukaanza kushiriki mambo ya faida. Basi unisikie vizuri. Sipigi tu domo jameni. Hapa si kazi ya kupiga domo. Hapa ni mahali pa kugawa na mtu hekima. Hapa ni mahali pa kupunguza hasara na kuziongeza faida. Na kwa hivyo wote ambao mnajua kutumia muda wenu vizuri, utumieni. Nataka niwaambie wengine watakapoangalia na kuona muda wao ulitumika vibaya, watakuwa majambazi sugu wale, watatusumbua, watatuibia mali zetu. Nataka niwaambie, mtakapokosa kutumia muda wenu vizuri, basi mambo kama haya hamtajinyasua ndani yake. Basi utakuwa pengine mshuarati wewe, utakuwa mtu mwenye kujawa na roho ya usherati, sababu muda wako hukutumia vizuri. Utatafuta mbinu za kujifaidi, za kujiletea chakula mezani. Hiyo si kazi nzuri. Wengine mtakuwa majambazi sugu, sio eti sababu mnapenda kuwa majambazi, ila mlitumia muda wenu vibaya na mnataka kula na kunywa, basi mnawaibia watu mali zao. Wengine mtakuwa mmejawa na hali ya corruption, mambo yale ambayo ni ya kuibia wengine ama kuiba mali za umma ninyi, sababu mnataka mtajirike haraka, mlikosa kutumia muda wenu vizuri. Hii mali ya haramu jameni haiendelei. Mali ya haramu itakuondoka wakati ambapo nguvu zimekuondoka wewe. Kwa hivyo tumia muda wako vizuri, jijenge katika njia za haki ili ukapate kufurahia matunda vizuri. Mambo kama haya yatatupata watu wote ambao hawataki kutembea vizuri na muda wao, kutumia muda wao vizuri. Umasikini utabisha hodi, upende usipende, na utaona shida na utaona dhiki, utaona hali zingine ambazo hazipendeki. Kwa hivyo nataka niwashauri wote watazamaji wa Mataro TV, niseme jameni, muda si wetu, muda unapangiwa, muda unalindwa, muda ni kuwajibika, na ukifanya vile basi maisha yako yatakuwa mazuri. You must learn how to manage your time, to account for your time, na vile ambavyo utatumia muda wako basi itatueleza mahali ambapo unatoka na mahali ambapo unaenda. Basi swali kabla sijatamatisha hapo ni hili. Basi wakati ambapo utakuwa una nguvu za kujisukuma kimaisha, ni yapi utaangalia nyuma na kuyaona? Wakati ambapo utaihama dunia hii, sababu zote tunaihama dunia hii, ni yapi yataandikwa, ni yapi yatasomwa, ni historia gani itabaki nyuma? What kind of a legacy utaacha nyuma? Basi nataka nikuache na maswali hayo ili yakukere ujue jinsi ya kuamka na kuanza kutumia wakati wako vizuri. Basi turejee upande ule mwingine wa studio ili tupewe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.